Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa nikiwaletea mambo ya siku ya leo kabisa, nikiwaambia kwamba mambo inaendelea kwa mazuri ngambo yetu kabisa. Uvira maparti zimoya kunaanza sikilikana masasi mengi sana huku ngambo za Plaine de la Ruzizi mu 27 km na ville ya Uvira. Donc ni kusema mambo iko matata kabisa. Tutaendelea kuchambua tuangalie ni kitu gani ambayo inaendelea kuonekana. Donc ni kusema masasi ilianza kuleta tangu usiku wa leo huku ngambo za, donc coup de feu ilikuwa iko na huku mcommune ya Mulongwe dans cette nuit kabisa ilikuwa ni hatari. Le motif mpaka hivi hatuyayua motif ni nini. Combat signalé ce mercredi dans localité de Kigorwe et Kabunambo à 26 km au nord de la ville d'Uvira entre les Wazalendo et M23 kungambo za Kigoro, Kigurwe kabisa ewane kule masasi konalia ngambo za Plaine de la Ruzizi huko kabisa ni mu tronçon ya 26 km na ville ya Uvira kabisa huku mu nord ya ville ya Uvira kabisa inaonekana kabisa wa M23 wanaendelea kuangalia gisi gani ya kuingia eh? Donc ya kuingia mapembeni ya ville ya Uvira. Alors inaonekana kabisa mambo iko matata kabisa. Ndugu zangu wapendwa, tunawasalimu sana katika mali pote mnapokuwa kabisa, tukisema amjambo kabisa, na hapa kabisa nikiwa pamoja na ndugu yetu huko Minembwe. Acha nimsalimie huyu ndugu. Jambo ndugu.
Jambo sana bwana Kurumbuka.
Habari ndugu yangu kule Minembwe, mnalamuka namna gani?
Wazima, hali ni nzima, ni njema sana. Tunaendelea na hivi vita haiko tena, vuguvugu hakuna.
Lakini tulisikia kama masasi ililala nalia ngambo ya kule Bibogobogo. Ilikuwa ni nini kabisa, kama vile mzalendo mkuu?
Ile ilikuwa hali ya wenye walikuja vamia kama ng'ombe, wamerudishwa nyuma hapo, hawakufika ndani kabisa.
Sasa nimesikia kama Twirwaneho kule imechapwa. Wewe kama msemaji ya wazalendo ambao umekuwa huko Bibogobogo, unatuambia nini? Ni kweli kabisa mmechapa wa M23 kule?
M23 tushafika mbali sana, tuwafukuza sana, tushawafukuza, tuwafukuza sana, yuko mbali, hawezi rudi tena hapo Bibogobogo, hawezi fika tena.
Hawezi fika tena kabisa. Yaani magomora zenu zinafanya kazi kule kabisa. Message gani unapatia population ya Congo?
Wasiwe na woga, jeshi wawaki vizuri, tuwachungie amani hapo, waendelee kukula vizuri, waendelee kuheshimu, waendelee wasijiunge na Twirwaneho, hapo hali yao itakuwa nzuri sana.
Lakini tulisikia sema Tama anasema ya kwamba Burundi inataka kuattaquer ngambo za Rwanda huko. Kweli wewe unaona Burundi inaweza kufanya hivyo ama binaendeka namna gani? Kama vile munavyokuwa pamoja na ile jeshi la Urundi huko munatumika kwa pamoja, eske munaona muko na ile ambition ama muko na ile nia ya kusema munaweza kubomolana na Rwanda?
Hiyo habari haipo, hiyo ni uongo.
Ni uongo?
Yeye ni uongo uongo sana hiyo.
Sababu sema tama unajua kama ni yule ambaye anashimamia ile coalition ya Twirwaneho.
Maana ya namjua, Tunagombana naye huyu. Huyu ni bongo bongo hii mtupu. Hiyo aache hiyo neno, aendelee afanye tu kazi, tumfukuze hapo Minembwe, amani rudie. Hapo vitu vikuwe vizuri sana.
Naona waskari wa mzee Amuri Yakutumba Meshake wote wameshuka huku ngambo ya Bibogobogo. Eske ni kitu gani kinachosikilikana huko ngambo za Bibogobogo mu plaine de la Ruzizi? Eske munaweza siku moya kugomboa Kamanyola kabisa, sababu tunaona vinakawa.
Hapo njia ni Kamanyola, watu wa Kamanyola tuchunge, tunafika takuwa Kamanyola, tutabomoa hapa Kamanyola kabisa, tutafukuza adui. Njia ya Kamanyola, tunaingia Kamanyola.
Yaani mutafukuza adui munjia ya Kamanyola na kumpiga mpaka Bukavu. Eske matumaini iko kabisa?
Bukavu, Goma, Wakongomani wasio na utafika hapo.
Mbona Kabila iko na franga ya mingi sana kama vile tunavyosikia, hata kama walimpiga marufuku huko Amerika, lakini tunaona franga zake ambazo anakuwa nazo, hata bapatia ka kitu kabisa na nyinyi mkakule kweli.
Hapo hapana, shetu tuko wananchi, tunapenda nchi. Yeye iko mamisio zake za kuangamiza nchi, kisha tuko nyuma Kabila. Hapana sana, hapana, hapana kabisa.
Asante sana ndugu yangu komanda wa Wazalendo porte parole, tunasema asante sana kwenye uko. Na nilitaka tena uliza, usiku wa leo tulisikia huku ngambo za nord ya Uvira ku 27 km kulisikilikana masasi ya mingi. Hii masasi inasemekana kama wa askari wa kizalendo wanakuwa wengi katika manjia ya mabarabara. Unaweza kuambia wazalendo nini?
Niwaambia wazalendo washuke, watoke mumavile, washuke, tuingie kwa vita, tuendelee kuangamiza adui hapo, tuendelee kuleta amani. Sisi hatupendi gawanya nchi ya Kongo, hatupendi hilo. Ndio.
Manake batoke mu mavile baingie mu maligne de front,
Baingie, tuke tugombane, tutosha adui.
tutoshe adui. Ni kitu ya mzuri sana.
Lakini adui kwa anaingia mstatili nyingi sana, anapenda arudi Uvira, lakini sisi tuko metu, napiga magrupe magrupe, tunapiga hapo sasa, tunapiga piga, lakini hatupende kama tena Uvira ivamiwe tena vita hakuna.
Jana nilisikia biko banasema kama bazalendo dawa yabo iliisha, njo maana abaendelee kupigana nini na nini. Eske dawa njo inapiganaka wala esprit njo inapiganaka? Nasikia ni propaganda ya adui.
Sasa hao wanapigana hao wanyama wetu tunapigana, yeye ndio hivyo kupigana yeye wetu. Sisi tuko na dawa au uko na nini au
Habana kitu.
makali kama makali baliingia Goma kwa dawa. Sasa yao isha zamani. Sasa mbona waingie sasa Uvira, waingie zingine ma province mbona hawaingii?
Na ingine maeneo mbalimbali.
Yao ishaisha zamani, ya dawa ishaisha zamani. Sasa wachunge sasa risasi pale. Sasa Mzee Kabila alikuwa anawasaidia wajeshi, walikuwa na changa changa changa, wanaingia fasi ya wagombana, lakini tunasikia risasi sasa. Hapa ndo risasi,
Yaani hapa ni lisasi ya mubichi kabisa, muko munapigana kule bila hata kuhurumiana kabisa.
hapa ndo risasi. Utasikia kama sasa mulio wazalendo, sikia mulio ya FARDC, ndo mulio hii sasa kabisa, ndo vita hii.
Asante kabisa ndugu yangu porte parole ya wazalendo huku ngambo za Uvira. Na kushukuru sana ndugu yangu kwa muda mfupi ambao umenipa kabisa, na niko pamoja nawe 5 juu ya 5, waweza kusalimia kundi letu la Holly Official.
Na wasalimu sana, waendelee kufanya masubscribe. Sisi tuko kwa vita, acha nikuache kidogo, tutakazungumza mheshimiwa.
Asante sana.
Wandugu wapendwa, mmesikia nyi wenyewe, huyu ni ndugu yetu kabisa, banamuita John, ni porte parole huko kabisa ngambo za Minembwe huko, na anaendelea kabisa kupiga adui vizuri sana kabisa na kunyorosha adui vizuri sana mahali pote ambapo anapokuwa kabisa. Waweza kuponda subscribe yako, waweza kufanya share, commentaire. Angalia video yetu uimalize, itatusaidia sana wakati yote ambao unakuwa pamoja nasi na itakuwa mzuri sana. Huyu ni ndugu yetu ambaye tumekuwa naye kabisa kwenye mikrofone na ameendelea kabisa kufanya mapambano makali huku ngambo za Minembwe huku, ni wao ambao wako wanapiga kabisa M23 ambayo imevaa jina ya Twirwaneho, Red Tabara kabisa, wanaendelea kuwafyeka mzuri sana kabisa. Aha. Tunakuwa pamoja nanyi nyote hapa tukiwasalimia kabisa, tukiwaambia kwamba bwana muponde subscribe, uangalie video yetu uimalize, hapana kukatia video katikati bwana, eh? Angalia video uimalize, usikie message yenye iko ndani ya kwanza na ya nyuma, yote ni message ya mzuri sana kabisa. Na mimi Kolomboka peke yangu kabisa nikiwa hapa nikikupa kabisa. Masasi ilisikilikana mukomine ya Mulongwe, donc walipiga masasi mpaka hivi motif ya ile masasi hatuyajua ni nini. Batu ya Uvira mutatuambia ni kitu gani ambacho kinachoendelea huko kabisa ngambo za Mulongwe huko, presque 20 quelques minutes ya ville d'Uvira. Donc ni kusema mwangalie mzuri Uvira tena isikuwe tombe mu mikono ya maadui yaba kabisa. Aha, donc ni kusema tena masasi ilisikilikana huku Kigoro, Kigurwe ndio kwenye masasi ilikuwa imesikilikana zaidi sana hapa munoro ya ville d'Uvira, M23 pamoja na Wazalendo wanaendelea kabisa kuachiana mambo huko kabisa. Ni kila kitu kabisa kiko alalupe alalupe kabisa, na mambo inaendelea kuwa kabisa. Wazalendo walimkamata soda wa M23 ambaye wanamuita Diego. Huyu ni Diego Kabambi, anaitwa Diego Kabambi ambaye kabisa alikuwa musaliti mkubwa sana. Wamemkamata ngambo za Walungu, alikuwa akipita. Kuna wa ONG ambao wako wanaingiza adui ngambo za Mwenga, na kwa kweli wazalendo wamekamata mo wawili ambao kabisa walikuwa na maarme, lakini wanavaa sea za ONG ambayo hatuseme jina hapa ili kwamba tupate kuchunga uhakika wa mambo, si ni vile? Donc ni kusema waliingiza wakivaa sea za ONG fulani ambayo inakuwa na kwa kweli waliwakamata na hivi kabisa mambo inaendelea kuwa mambo. Kabare Ninja bana uwa chef de quartier, chef ambaye alikuwa banamuita Gilbert, Gilbert bamemuua naye kule Ninja, na hii imeanza kuleta woga katikati ya watu wa Ninja. Kuna ingine usaliti mpya ambayo imeonekana katika nchi ya Kongo kwa sasa. Haiko usaliti tu ya kuingiza adui, lakini kuna kuya usaliti ya kuchafula nchi yetu hii kabisa. Bakongomani, tuambilishane ukweli, vitu vya kuchafula nchi yetu hivi haiko vitu vizuri. Watu wanaanza kuvaa sia za kuchafua nchi, na wakati wanavaa sia za kuchafua nchi hii hapa tutashimama shie bote kabisa. Hii ni ingine vita ambayo imeonekana kabisa Kwa kila mtu, inaonekana kabisa kwa macho ya kila mtu kama ni ingine vita ambayo inakuya ndani ya siri nyingine. Yaani tulikuwa tunadhani kama vita ni masasi tu ama vita ni guerre médiatique tu, lakini kuna kuya vita ingine ambayo imejitokeza ndani ya ingine vita ya uchafuzi wa nchi, yaani kusema mabaya nchi yetu. Hivi hatutaitika hata mtu umoya mwenye atashimama na kusema nchi yetu mubaya. Kuna watu ambao wako wanabeba maneno ya mubaya kwa nchi yetu. Oh, wazalendo wako wanaua watu. Oh, nchi ya Kongo haina majeshi, nchi ya Kongo haina gouvernement, nchi ya Kongo haiangaliake population yake, nchi ya Kongo ile no nyingine maneno mabaya kwa ajili ya nchi. Yaani wanapenda watu waseme mingi, baadaye wapatie adui nafasi na opinion internationale ianze kusikia yale mambo iko inasemeka. Lakini tunajua kama Kongo inayo majeshi, tunajua kama Kongo inayo vijana ambao wamesimamia Kongo kwa kupiga adui ngambo yote anayetokea. Na tunajua kama mingini yote territoire yetu yote ambayo iko occupée itakuwa récupérée mpaka énergie ya mwisho. Tunajua kuna watu wako wanatuma ma video ambazo kabisa za kuchafua, kama vile niliona mtu mmoja anatuma image ya kusema kama watu walichimba kaburi kutosha mtu mwenye ndani na kulala na maiti ile. Unaona, kisha anasema sema ni Kongo. Unaona ni vitu moya vya kuchafula, donc unachafula tabia ya Wakongomani. Hatutaitika kabisa kuchafula tabia ya Kikongomani. Mkongomani halisi hawezi lala na maiti, hawezi kuwa na ile haja hata saa moya ya kuwa na ile envie ya kufanya vile venye muko mnataka kutuchafulia. Hamwezi kutuchafula na tuko tunaona kabisa tutapiganisha hii kitu mpaka kwa énergie ya mwisho, na tunajua kama tutashinda tu. Kila mtu avae silaha yake kwa kusikiliza maneno ile na kuirudisha kwa mwenye nayo kabisa. Mtu yeyote atakayechafua Kongo, tutashimama juu yake, tutashimama juu yake. Hii niko nakwambia, hii ni kweli kabisa. Général Ngoma Nzito anatoa message kwa wazalendo wote, anawaambia ya kwamba banajua kama kuko ba faux bazalendo na ba vrai zalenduse, ba faux wazalendo na ba vrai zalenduse biko kabisa, lakini kwa kuangalia jinsi gani banaweza kujua ba faux na ba vrai, il faut kibale ba vrai bote baende kwanza ku ligne de front huko ngambo za milimani huko. Comme ça bale benye batabakia ni kukuwa na balogota tu, ni kukuwa na balogota. Nauliza wewe njo nani? Fyeka adui alionyesha mtu mmoja ambaye alikuwa kati ya Uvira, ni kijana ambaye kabisa hajulikane inwani yake, ila ni Mkongomani kwa kutizama na macho, lakini ana hata carte, ana hata kitu fulani. Huyu kijana alikuwa anaenda nalala kumabilio kwenye kwa kilio njo kwenye analala. Hakukuwa na nafasi kabisa kamili ya kusema hapa njo kwenye iko mu Uvira, lakini ukiangalia ni kijana timamu, anatakata, anavaa vizuri. Njo mimi niliona mavazi yake ilikuwa mavazi mazuri, hakukuwa nataka yoyote kabisa, hana hata shida yoyote kabisa. Lakini walipomkamata na kwenda kumufunga, kulikuya ingine kundi ya wazalendo ambao walikuja kumuchukua ule mtu. Sasa mkumchukua ule mtu ikabidi iwe fuyo. Kwa nini huyu mtu munataka kwamba mchukue? Alafu hatukujua kiini cha hii kitu. Kwa nini walimkamata na kwa nini wale wengine wanakuya kumfanyia intervention, lakini tena kwa intervention forcée, haiko intervention ya kuongea. Mimi nilikuwa nataka sema hivi, wazalendo halisi, wazalendo wa mama, watoto wa mama, watoto wa Kongo, nilikuwa nataka niwaambie hivi, Mujue kama mko mnapigania budongo ya mababu wenu, na kama muko kweli mnapigania udongo wa mababu pasipo malipo na nini kitu yoyote ile, muwe na ile banasema asili ya kuongea kuliko kupigana. Nawaza mko na matelefoni ya kila komanda mwenye iko mu Uvira mwenye munatumika naye, mko na communication. Nawazia mko na communication. Kama banakamata mtu wako, unajua huyu ni mtu wangu, soit wa renseignement, soit wa kitu gani, kuweye peke yako, ita ule mwenzako umwambie, bwane, ule mtu mnakamata ni mtu wangu, ule mtu mnakamata ni mtu wangu, nilikuwa namtuma hivi, nilikuwa nataka fanya hivi. Unampatia information yote ya ule mtu, baadaye atakwambia okay, kia kumchukua. Unaona, lakini ukikuya kwa nguvu kupigana, unanyang'anya mabunduki za batu, una désarmer basoda ba mwenzako, déjà unaleta conflit. Asante sana, ile ilikuwa ni mawazo yangu ambayo nimetia ili kwamba ile maconflits isiendelee kukua tena. Tunawashukuru sana na tunawapatia mchana mwema kwa kila mtu kabisa. Asante, Mungu awabariki sana.